Waganga ni baba zetu hapa, tukiona wengine ni babu zetu kabisa, lakini ni vitu ambavyo tumekaa hapa tulipofika tu. Kiukweli, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeshangaa sana kama babu zetu wana.
Wote tukashiriki kwenye swala la mwenge, lakini baada ya hapo tukawa tumepangiwa na mratibu, tulijaribu kufanya mjadala naye kwamba tutafanya tarehe 21, lakini baadaye ikaja ikaonekana pia kuna swala hili linaloendelea la uchaguzi. Sisi tulifika tarehe 20. Baada ya kufika tarehe 20, wakati wa kuja kupata majibu sahihi ya mratibu kwamba kuna swala linaloendelea, maana yake umeshapanda meli uweze ukarudia njiani, maana yake inabidi uje huku. Lakini tulipofika tuliwasiliana na OCD na baadaye walipatikana waganga wachache kupitia chama cha UWAWATA. Tulikwenda kufanya mazungumzo nao, lakini pamoja na hivyo, kwa sababu hayakuwa malengo yetu, tulifanya mawasiliano na mratibu na hatimaye akatupangia siku ya leo. Kwa hiyo mheshimiwa na waganga wenzangu, kwanza mtambue sisi hatukuja kwa ajili ya vyama. Hatukuja kwa ajili ya vyama, tumekuja kwa swala la kiserikali. Tarehe 20 mwezi wa 6 2024, bahati nzuri Mheshimiwa mkuu wa wilaya amegusia kidogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu alizungumza akiwa bungeni na baada ya mauaji yaliyoendelea katika nchi yetu na hasa pale alipouawa binti mmoja anaitwa Asimwe katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo yaliunganishwa matukio mengi ambayo tunaonekana sisi waganga tunahusika. Hivyo alitamka bungeni makundi ya kijamii, lakini pia viongozi wa dini, taasisi mbalimbali na CHAWATIATA, mkatoe elimu na kuwakataa. Na kwa wale ambao mtakuwa mkubahatika pia kusikiliza klipu hizo, pia tuna gazeti hapa, unaweza ukapitia ili ujue kwamba sisi hatujaja kwenye masuala hayo ya nini ya vyama. Unaweza ukaangalia Nipashe, lakini pia ukapitia ukurasa wa mwisho kwa mwenye kutaka kusoma, unaweza ukapitisha. CHAWATIATA tukapewa mamlaka ya kutoa elimu na kuwakataa wabaya. Sasa unatoaje elimu ukiwa nyumbani kwako au unatembea? Kwa maana yake sisi kama mkoa wa Mwanza tukaona lazima tutekeleze agizo la serikali la mwananchi kutii bila shuruti, kwa sababu swala hili linatugusa wote. Ndio maana tukaamua kupita na hii tunavyozungumza, tukitoka hapa Ukerewe tutakuwa tumebakiza wilaya mbili tu. Tutakuwa tumebakiza wilaya Nyamagana na Ilemela, ambako nafikiri katika hitimisho letu tutakuwa na kamanda wa polisi aliyetupa barua kuzunguka katika mkoa wetu wa Mwanza katika wilaya zetu zote 8. Kwa hiyo ndugu zangu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kabla hujafika, nimetaka kusikitishwa kidogo na mapokezi ya waganga wenzetu katika wilaya hii. Sasa tulivyoingia humu ndani ilionyesha kabisa wazi hawatutaki kabisa. Wakaanza kuzungumzia mambo ya vyama kabla hata hawajasikiliza ajenda zetu. Lakini kwa sehemu zingine tumepokelewa vizuri sana kwa ushirikiano wa viongozi, tena wakuu wa wilaya wametusaidia sana, pamoja na waganga wakuu, pamoja na waratibu. Lakini tukashangaa waganga wenzetu hamjasikia ajenda zetu za msingi za kujadiliana ili tuwe salama. Kwa sababu tusipojadiliana haya hatutakuwa salama kwa mkuu wa polisi, hatutokuwa salama kwa mkuu wa wilaya, hatutokuwa salama kwa mratibu na mganga mkuu, hatuwezi kuwa salama. Sasa naomba mnisikilize ajenda zangu, japo mheshimiwa ameshazigusia na kikao chetu naamini kitakuwa ni kifupi kwa sababu mkuu wa wilaya ameshagusia. Ajenda ya kwanza ni usajili wa waganga wote, maana yake serikali inatakiwa itutambue tuko wapi, tunafanya nini. Haya ni mambo ameyazungumza waziri mkuu. Au ninyi waganga wa Ukerewe mnasemaje? Tusiyazungumze haya? Tuyazungumze? Kwa hiyo swala la kwanza ni usajili wa waganga wote ili serikali tutambue tuko wapi na tunafanya nini, ambayo mheshimiwa ameyazungumzia haya. Lakini pia swala la mauaji ya watu wenye ualbino kama tulivyozungumza Bukoba hapo juzi juzi tu yametokea. Lakini sio hivyo tu, kamanda wa polisi mwezi wa tatu wakati tunafanya mkutano 2023 tunafanya mkutano pale Mwanza, amekamata mganga akiwa na chupa ya damu, lakini pia na kiganja cha mkono, Kamanda Wilbrod Mutafungwa. Sasa matukio yanapounganishwa alafu mganga amekamatwa, serikali inaamua kuchukua hatua, hatuwezi kuwa salama. Sasa tukaona kwenye masuala haya ya mauaji ya watu wenye ualbino kule Bukoba, nembo ya mganga mwenzetu ilionekana. Sasa tujadiliane, kuna sehemu ambazo inatakiwa tujadiliane, wauaji ni wakina nani? Ndio maana tunatembea na hawa ni viongozi katika chama chao cha TASI, lakini pia ni wajumbe katika chama cha CHAWATIATA.
Na wao mtawasikiliza wasemaje, wana uchungu, tunaua ndugu zetu, tunaua watoto wetu. Hii ni sehemu lazima tujadiliane. Kama sio sisi, nani anayeua? Sawa, maanake serikali inataka kupata majibu. Sisi waganga siku zote hapa, hata kama tukiulizana, bwana wewe unamuua ndugu yetu mwenye asili ya albino, utasema sio mimi, na mwingine atasema sio mimi. Sasa ni nani? Kwa serikali inataka ipate nini? Majibu. Ndio maana tunatembea. Kwa hiyo tawasomea ajenda zote, lakini pia mauaji ya vikongwe, mauaji ya watoto wadogo na kupoteza watoto wadogo. Hii imekuwa ni tatizo katika nchi yetu kwa wale watu ambao mnafuatilia vyombo vya habari. Lakini pia kuna mauaji ya vikongwe. Haya yameathiri sana na hata Shinyanga nafikiri mlisikia, lakini bado yanaendelea. Lakini pia kukemea ramli chonganishi ambayo imekuwa ni hatari kubwa sana kwa sisi waganga. Hata saizi tukiulizana, bwana, hivi unapiga ramli, utasikia mimi sipigi ramli. Lakini serikali imethibitisha hili, watu wanakuja majumbani kwetu, sisi hatujui, mtu anakurekodi. Sawa sawa. Kama unaona anasimama hapa, maana yake tuna uhakika huo. Kamanda wa polisi akwambia sikiliza rekodi hizi. Waganga wanahusika kwenye haya mambo. Lakini hawa ndugu zetu viongozi wa serikali, wakuu wa wilaya wanatufumbia macho tu, hawataki kuchukua zile sheria ambazo sheria zilizowekwa. Maana yake wanaweza katufunga sisi wote. Sasa lazima tujadiliane katika swala la kukemea ramli chonganishi. Tutajadiliana hapa, ni kweli tunafanya au hatufanyi? Na bahati mbaya wengi sana tujui ramli ni neno la Kiarabu, maana yake tofasiri yake ni kutazama. Sasa unapozidisha mambo, ndio hiyo serikali wanasema ramli chonganishi. Yaani wewe hujaridhika mpaka useme kwamba unamwona jirani yule pale ndio kakumalizia watoto. Na yake toka kule anakuja anapanga. Hapa ndio kumekuwa na shida. Lakini pia kumekuwa na swala lingine ambalo limeibuka, ukatili wa kijinsia. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amezungumza. Lakini hii pia imeonekana waganga tunashiriki kwa sehemu kubwa kwa tamaa ya mali. Sawa? Yaani mtu anakuja anataka mali na wewe unamwambia vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo eneo hili pia imekuwa ni tatizo kubwa. Sasa lazima tujadiliane. Lakini pia imefikia mahala hata swala la kulawitiana kwa tamaa za mali. Ukitaka kufanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo mtu mzima anachukua hata katoto kadogo ka kiume anakafanyia vitu vya namna hiyo. Hawa wenzetu hospitali wanajua mambo mengi sana. Sasa hii ni hatari. Kwa hiyo lazima waganga, sababu tunaonekana katika maeneo haya, lazima tujadiliane tupate majibu. Mwisho wa siku kikao hiki tunamwambiaje mkuu wa wilaya kwenye miutasari? Kwa sasa tukimaliza huwa tunaandaa miutasari ambayo atabaki nayo mkuu wa wilaya, atabaki nayo mganga mkuu, lakini pia OCD atapata muhtasari na tunapeleka mkoani kwa mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, kamanda RPC na mingine inakwenda kwa mheshimiwa waziri mkuu. Kwa hiyo ndio maana lazima tufikie mahala kwenye hiki kikao tunakubaliana kwamba tunafanyaje. Sasa kwenye hitimisho sisi tukasema kama chama tulichopewa dhamana, tunapofika mahala tukakuta hakuna uongozi, huwa tunatengeneza uongozi kwa sababu taarifa inatakiwa zianzie chini ili kusudi mratibu azipate, lakini pia mkuu wa wilaya apate, yani tuwe na taarifa ya namna moja. Na bahati nzuri nimesikia hapa mratibu aligusa kwamba hapa kuna viongozi wa CHAWATIATA. Na mimi ndio mwenyekiti wa mkoa siwajui, lakini nafikiri huko baadaye tutafahamishana. Kwa hiyo ajenda muhimu ni hizi, na mwisho kabisa ni kuwafichua. Hapa tutajaribu kufikiria sasa tunawafichuaje hao wanaofanya haya. Nafikiri kikao hiki tunaweza kufikia mahala tukapata majibu kwamba tunawafichuaje. Ndugu zangu, ajenda muhimu ni 8, 9 nimezizungumzia ni kwa ajili ya kupanga uongozi sehemu ambazo tunakuta hakuna uongozi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya ndio tunayotembea nayo katika wilaya zote za mkoa wa Mwanza. Asante.
Ndugu wajumbe, nafikiri tumemsikia mwenyekiti wetu wa CHAWATIATA akitueleza mambo ya msingi ambayo wameyazungumza kwenye wilaya zote.
Wataalamu wa tiba asili na tiba mbadala wilaya ya Ukerewe ni 623 kwa mujibu wa takwimu ya mwaka 2008. Miongoni mwao wakunga wa jadi ni 153 na waganga wa tiba asili na tiba mbadala ni 470. Kwa mujibu wa sheria ya tiba asili na tiba mbadala namba 23 ya mwaka 2002, Wataalamu wote wa tiba asili na mbadala, ikiwa na maana ya wakunga wa jadi, wauza dawa na vifaa tiba na waganga wa tiba asili na tiba mbadala, wanatakiwa kurasimisha shughuli zao kwa kupata usajili wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Kwa kuzingatia takwa la kisheria, wataalamu 345 wamepata usajili, ikiwa wakunga wa jadi 11, wauza dawa asili na mbadala mmoja, waganga wa tiba asili na tiba mbadala 333. Kwa kuzingatia mwongozo wa mafunzo ya kujiendeleza waganga wa tiba asili wa mwaka 2018 uliotolewa na Wizara ya Afya, Ofisi ya Mganga Mkuu ilihakikisha mafunzo hayo yanafanyika kwa njia ya huduma mkoba, yani outreach, ambapo wawezeshaji wakufunzi toka chuo cha Mwanza Polytechnic Institute walifika Ukerewe na kuendesha mafunzo katika ukumbi wa Plaza na kijiji cha Bugula kwa gharama nafuu zilizotolewa na washiriki. Jumla ya waganga 23 kati ya 623 walifuzu mafunzo hayo. Hii ni sawa na asilimia 3.7. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nini ambacho walijifunza kwenye hayo mafunzo? Mada zilizowasilishwa katika mafunzo hayo ni sera ya afya nchini, sheria ya tiba asili na tiba mbadala, miiko, maadili na mienendo ya utendaji wa mganga au mkunga wa tiba asili, mtiririko wa uboreshaji tiba asili na mbadala nchini, usafi na afya ya mazingira katika tiba asili, utendaji kazi na mpangilio wa mwili, magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza, chakula na lishe, ubora na huduma za tiba asili na mbadala, ukusanyaji wa dawa ghafi kwa kutumia nishati ya jua, utenganishaji dawa asili, haki miliki na ulinzi wa ujuzi wa tiba asili na udhibiti wa dawa za asili. Mgeni rasmi, usimamizi na ufuatiliaji wa kilinge kwa kilinge unaofanyika mara kwa mara na ofisi ya mratibu ulibaini makosa ya kiutendaji na kimaadili yaliyofanywa na waganga wa tiba asili wanne, ambapo watatu miongoni mwao walitozwa faini na mmoja amefunguliwa shauri namba 20 24 07 24 2 0 0 0 20 744 katika mahakama ya wilaya ya Ukerewe. Idara ya Afya imeendesha vikao mbalimbali na wataalamu wa tiba asili na tiba mbadala vilivyokuwa na maelekezo mbalimbali ya kiutendaji na maelekezo mbalimbali ya Wizara ya Afya, ikiwa ni pamoja na katazo la wakunga wa jadi au waganga wa tiba asili kuzalisha mjamzito. Katazo la UWAWATA kutumia mtaala wa mafunzo ya kujiendeleza waganga wa tiba asili, kwani sio taasisi iliyoidhinishwa na Wizara ya Afya kutoa mafunzo hayo nchini. Makatibu wa chama cha UWAWATA na cha WATIATA huwasilisha orodha ya wanachama wao kwa mratibu wa wilaya ili waweze kuwatambua na kuhakiki usajili kwa mujibu wa sheria. Katazo la kamati tendaji ya UWAWATA kujihusisha na msako wa waganga wakunga wa tiba asili na kuleta adha na malalamiko kwa wataalamu hao. Ofisi ya mratibu wa tiba asili tiba mbadala wa wilaya kwa maelekezo ya Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala inaendelea kutoa huduma ya usajili wa wataalamu wa tiba asili na tiba mbadala kwa njia ya mfumo HPRS. Huduma hii ilianza rasmi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2023. Pia shughuli ya usimamizi, uhamasishaji Uendelezaji wa tasnia ya tiba asili na tiba mbadala wilayani inatekelezwa ipasavyo. Wataalamu wa tiba asili na tiba mbadala wameshiriki kwa hali na mali shughuli za kitaifa, hususan mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 na uhamasishaji wa kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Aidha, ofisi ya mratibu inatarajia kufanya hafla ya siku ya mahusiano ya kijamii, Socialization Day, ya wataalamu wa tiba asili na tiba mbadala, zoezi litakaloenda sambamba na uchangiaji damu katika hospitali ya wilaya ya Songea. Changamoto ni chache miongoni mwa zingine. Hali ya kijiografia ya wilaya inapelekea mratibu kushindwa kuwafikia wataalamu wa tiba asili na tiba mbadala waliopo visiwa vya mbali kwa wakati. Pia kuna UWAWATA kujitenga kimkakati, yaani wao wanajitenga kimkakati na kushindwa kushirikiana na wataalamu wa tiba asili na tiba mbadala katika mipango inayowekwa na mratibu wa wilaya, hususan shughuli za Mwenge wa Uhuru, uchangiaji damu katika hospitali ya wilaya uliofanyika mwezi wa Septemba mwaka 2023. Katibu wa UWAWATA kukaidi makatazo yaliyotolewa na mganga mkuu wa wilaya, pia mkuu wa wilaya katika kikao kilichofanyika ukumbi wa mikutano wa halmashauri tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2023. Kingine ni kwamba katibu wa Umoja wa Waganga na Wakunga kutozingatia maelekezo ya mratibu wa wilaya kwa madai kuwa chama chao kina mamlaka ya kutekeleza jambo lolote kwa sababu wamesajiliwa. Uelewa mdogo juu ya sheria ya tiba asili na tiba mbadala pamoja na mamlaka ya usajili unatengeneza ombwe la waganga na wakunga wa tiba asili na tiba mbadala kufanya shughuli zao kwa kificho. Naomba kuwasilisha.